Mimi sina sababu sahihi ya kufundisha we mambo mengi. Nilikuwa nafundisha juzi mambo ya uchumi, nikawaeleza kila biashara ina faida mbili. Kila biashara ina faida ngapi? Mbili. Unapopata faida ile ya kwanza ni ile ambayo itakabiliana na mambo ya kwako yanayokuhusu siku hiyo. Lakini kama haitavuka kwenda kwenye faida ya pili ya hela ya kutunza, hiyo faida usiongelee kwa sababu haipo. Nitakuuliza Jonathan, umefanya biashara ya shilingi elfu ngapi? Ya shilingi 500,000. Alafu umepata shilingi 800,000. Nikikuuliza faida unaniambia ni shilingi ngapi?
Mimi kwa haraka haraka nitakujibu kwamba nimepata faida ya 200,000.
Utanijibu 200,000.
Kwa haraka.
Kwa nini?
Yaani ndio jibu huwa mara nyingi tunahesabu tu kwamba mauzo unatoa ule mtaji, alafu ndio tunasema faida.
Sasa pana 300,000 pale, sio 200,000.
Umeuliza tena kwamba yaani mtaji ni 300,000 alafu
500,000 nimesema.
500,000.
500,000. Alafu ukapata faida, ukapata 800,000.
Faida kwa haraka haraka ni 300,000.
Okay, ukiwa na matumizi ya 200,000
Lazima
ukatunza 100,000,
faida sasa ni 100,000. Ndio ya kwangu hiyo.
tumpigie makofi. Na hiyo ni baada ya kukufundisha, kwa sababu wewe ungesema 300,000 faida. Sasa wengi, sikiliza niwaambie wafanyabiashara, wengi huwa wanaizungumza 300,000 ambayo haipo. Biashara yoyote unayosimama nayo, usiongelee kile kilichopatikana baada ya mtaji, kwa sababu kile kitalipa pango. Tumetoa za maji, umetoa za umeme, umetoa za chakula, umetoa za nini, umetoa za nini, alafu unarudi kuongea faida ni zile tena ulizotoa. Zinakuwaje faida? Na hapo ndio umekuta watu wengi wanafanyaje? Wanafeli. Kwa sababu mtu anakuja anakuambia kazi yangu ni nzuri, faida ni 300,000, wewe unajaa, unaifanya kwa uzuri ule ule, wewe unapata 50,000. Si utamuona muongo? Sasa sisi tumekuwa tunaumia hapo. Okay, kuna mtu unalipwa mshahara, slip yako, salary yako inakwambia mshahara wako ni 600,000, ndio inayoandikwa na ndio unayopokea. Lakini kabla ya hiyo 600,000 kuna makato ya NSSF watachukua 60,000, sijui shirika gani wako humo watachukua 40,000, imeshabaki 500,000 kabla haijaja kwako. Ila kampuni ilikwambia mshahara wako ni laki ngapi? 6. Kwa sababu zile wanakwambia nazo zinaingia kwenye mzunguko wako. Bwana asifiwe sana. Alafu nyumba kwa mwezi huo mmoja ulipanga nyumba ya shilingi 100,000. Ukitoa hela ya nyumba, ukaenda na matumizi mengine, ukaenda na mengine, utautaja mshahara wako kama 600,000. Umeungua. Umeungua. Hii ni kitu ambayo kwenye siri za biashara, kwa wasomi wa biashara, ni makosa. Ni bora watu wajue mshahara wako ni 300,000, kelele zikaage kwenye 300,000, kwa sababu ndio inayobaki baada ya mchujo. Siku ukiwaza kufanya biashara nyingine ya pembeni, utaiplani biashara kwa faida yako ile ya 300,000 inayobakigi. Sijui mnanielewa ninachosema. Nafikiri hamjanielewa, wachache mmenielewa. Lakini ukisema ule mshahara wako wa 600,000 ndio mshahara wako, si kweli. Si kweli, kwa sababu umepanga nyumba ya Mpemba, 100,000 itaenda kwa Mpemba. Umenielewa? Nyingine itaenda Dawasco, nyingine itaenda TANESCO, nyingine itaenda kwenye nini, nyingine itaenda kwenye dukani kwa Mangi, ulichukua chakula, mchele ulipima pale, umeenda kadhaa. Sasa ukija kurudi ukaniambia mimi mshahara wako ni 600,000, nikikubagaini kwenye lifestyle ya 600,000 na kukosa, Na matokeo yake utajirundikia mizigo isiyo na sababu, utapata lawama. Ndugu zako uliwahakikishia 600,000, wakija wana shida, wanakuja wana shida ya kiwango cha 300,000 ambayo haunaga. Umenielewa? Hata 200,000 unakuwa hauna. Kwa hiyo kinachozungumzika lazima kizungumzike kile ambacho kinabaki, kina heni, ndio kinachozungumzika. Siku zote izungumzike kitu inaitwa baki. Baki ndio hiyo. Unaweza ukafurahi ukasema leo namtoa auti aposto, leo namfanya hivi, baki. Sasa ukiingia kwenye industry hii ya business, umeenda na roho wa Mungu, alafu ukaenda na mfumo wako mzuri, ndio unajikuta leo hunaga hata hesabu nzuri ya zaka, unakuwa mwizi. Sijui unanielewa vizuri? Unakuwa ni mwizi. Kwa nini Mungu anakuachia 9? Yeye ni mjinga? Si angesema achukue 50 na wewe uchukue 50? Kwa nini Mungu ayajue matumizi yako wewe unayeishi, alafu wewe usijue thamani yako ya matumizi? Hapa Ayubu mwishoni ametuambiaje kuhusu kwa sehemu ya thamani? Mwanadamu haijui nini thamani yake. Wewe mshahara wako ni 50,000, unaenda kununua shati ya 20,000 na mitumba ya 2,000 ipo, unatafuta umaarufu. Ndio unajikuta sasa wafanyabiashara wengi wa Kitanzania adui yao mkubwa ni madeni, kwa sababu wanakuwa hawana toto ya business. Hawana toto ya business. Sisi tunafanya biashara labda za maini, unachimba ardhini ambako hujui dhahabu kiasi gani, hujui uzito utakaopata, lakini una invest pesa, unafanya hiki na kile, unanunua makompresa, unanunua pampu, sijui kuna vitu vinaitwa bam bam, kuna vitu vinaitwa diga kwa ajili ya kuchorongea, kuna vitu vinaitwa magnum, mafuta cortex ya kulipulia na nini na nini. Hufanyi hesabu, lakini unakuja kuanzia hesabu kwenye hali ya mavuno, umevuna mchanga kiasi gani, lakini hujui dhahabu iliyomo. Wakati wenzetu wanachukua sample